Nam, hapana shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania kupitia taasisi ya chakula na lishe imeanzisha mkakati wa lishe Tanzania kwa kuweka madawati ya lishe katika kila halmashauri ya wilaya zote nchini, sambamba na mkakati wa kuweka virutubisho katika mafuta ya kula, unga wa ngano na unga wa mahindi. Hayo yameelezwa na msaidizi wa rais katika masuala ya lishe Dr. Wilbard Lori wakati wa kufungua mafunzo ya waandishi wa habari kuhusiana na hamasa ya lishe, mafunzo yaliyoandaliwa na taasisi ya chakula na lishe Tanzania.
Kwa kutambua athari za utapiamlo nchini, serikali imeweka msukumo mpya wa kukabiliana na utapiamlo nchini. Miongoni mwa jitihada hizo ni kukamilisha mkakati wa taifa wa lishe pamoja na mpango wake wa utekelezaji, kuanzisha kamati ya kitaifa ya ushauri wa lishe nchini, kuanzisha dawati la lishe katika halmashauri zote nchini na kuanzisha kasma ya lishe katika bajeti za halmashauri kuanzia mwaka huu wa fedha.
Tuendelee na Kurasa. Shirika lisilo la kiserikali la Youth for Africa lenye makao makuu yake jijini Dar es Salaam leo limetambulisha tuzo za vijana wenye vipaji mbalimbali katika fani tofauti zipatazo 8 kwa vijana wenye umri kati ya miaka 16 hadi 30, tuzo zijulikanazo kama Under 30 Youth Award. Tuzo hizo zimegawanyika katika makundi 8 ambayo ni habari, ujasiriamali, uvumbuzi, mitindo ya mavazi, michezo, sanaa na ubunifu, burudani pamoja na mchango kwa jamii, kila moja ikihusisha washiriki 4 na zawadi ni shilingi milioni 1 ya Tanzania kwa kila mshiriki.
Tuzo hizi zinakuja kama sehemu ya kuleta na kuonyesha uchanya katika sekta mbalimbali ambazo zinaendeshwa na vijana kwa mafanikio makubwa kwa vijana waliokuwa kati ya miaka 16 na 30. Hivyo basi tunapenda kupitia tuzo hizi vijana waweze kuwa na mtazamo zaidi, fikra katika uhalisia na matendo na katika changamoto za vijana wengine zaidi, kuweza kujifunza zaidi na kuwa na juhudi zaidi katika sekta za maendeleo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jamii ya Watanzania imeombwa kuwasaidia wauguzi badala ya kuwalaumu, kwani kwa kufanya hivyo wauguzi hao wataendelea kujihisi kutengwa na jamii, ikizingatiwa umuhimu wao katika kuokoa maisha ya wagonjwa. Hayo yameelezwa leo na viongozi wa chama cha wauguzi Tanzania TANA wakati wa kutangaza maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani ya mkoa wa Dar es Salaam utakofanyika tarehe 12 mwezi huu katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Maana sisi tupo kwa ajili ya kulinda haki ya mgonjwa, haki ya muuguzi, haki ya mteja. Sasa unakuta muuguzi labda alikuwa sio kosa lake, lakini kwa kuwa hana mtu wa kumtetea, unakuta linaangukia kwake. Kwa hiyo linakuwa vichwani kwa watu kwamba muuguzi Mwananyamala kafanya kitu fulani, kafanya hii, kaua, ukazalisha vibaya, sijui mama kapata matatizo, kafanya nini. Kumbe angekuwepo mwanasheria, angeweza kuangalia kwa kina, akajua labda muuguzi alikuwa na kazi nyingi amezidiwa, au alikuwa vitendea kazi havikuwepo, au huyo mama alichelewa kwenda hospitali akafika muda ambao ameshafikia kwenye stage ambayo sio nzuri, kwa hiyo hata kumuokoa maisha yake au kuokoa maisha ya mtoto imeshindikana.
Hivyo basi tumejiwekea mkakati wa kuboresha kipato chetu. Kwanza hata tukitaka mshahara uongezwe, hata ukiongeza, serikali haina uwezo wa kututosheleza tukalizika kiasi tutakachotaka sisi. Hivyo basi tumejiunga na vikoba ambavyo wauguzi wote wa vyuo vinne, DUCE, chuo cha ardhi, Mlimani na chuo cha maji, tumeanzisha vikoba.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.